Tokea kwenye mji wa Birmingham ambapo yanapatikana makao makuu ya klabu ya Aston Villa na wanamiliki dimba la Villa Park. Nao story kumuhusu nahodha wa klabu hiyo Jack Grealish, raia wa Uingereza, mshambuliaji kwenye klabu hiyo na ni kijana ambaye anafunzwa uzuri kabisa na Dean Smith. Last time niliwahi kusogezea story kwamba Jack Grealish aliwahi kuvunja sheria bwana za karantini. Kipindi kile corona ilikuwa imepamba moto kweli kweli, serikali ya Uingereza iliweka sheria kali kwa wachezaji ili kuhakikisha kwamba wanarejea uwanjani haraka iwezekanavyo. Sasa Jack Grealish aliweza kuvunja sheria za karantini baada ya kutoka kwenda kuspendi na washikaji na nini, na hatimaye gari yake aina ya Range ilipata ajali na akaonekana yeye ndiyo mwenye makosa. Alipigwa faini mara ya kwanza, lakini pia alikutwa na kosa hilo hilo kwa mara ya pili ya kuwa careless sana anapokuwa barabarani. Si mtu ambaye ni mwangalifu sana anapokuwa anaendesha gari barabarani huko Uingereza. Sasa siku ya leo ripoti rasmi imetolewa mwanamichezo na Jack Grealish, na hodha huyo wa Aston Villa ameweza kufungiwa miezi 9 bwana kuto kuendesha gari, lakini pia sio tu amefungiwa, amepigwa faini ya kiasi cha paundi 82,499 ambapo ni zaidi ya shilingi milioni 255 za Kitanzania baada ya kukutwa na makosa mawili mfululizo ya uendeshaji mbaya wa gari anapokuwa barabarani. Hiyo ni faini, lakini pia kwa miezi 9 hataweza kuingia barabarani yeye kama yeye kuendesha gari. Makosa mawili yamesababisha yote haya mwanamichezo. Kwa hiyo huu ni mwezi wa 12. Mwezi wa 12 mpaka mwakani hivi kwenye mwezi wa 8 8 hivi ndio itakuwa Jack Grealish tayari kesi yake imekwisha, na hatujafahamu pia Aston Villa itamchukulia uamuzi gani au itachukua hatua gani kufuatia hiki ambacho kimemtokea nahodha wa klabu ya Aston Villa Jack Grealish. Mimi naitwa Eid Mula, hii ni SamMisago Sports, we out you.